Wafanyabiashara wa ngono wanaoishi katika mji mkuu wa Ujerumani, Berlin, sasa wanaondoka kwenye vivuli ili kusimulia historia yao kwa njia ya sauti, wakitumai kwamba hatua hiyo itasaidia kupambana na unyanyasaji, laana ya kuwafanya watu kuwa wanyonge na unyanyapaa. Mwongozo wa sauti unaoitwa Tumekuwa Kila Mahali unasimulia hadithi ya wilaya ya Berlin yenye taa nyekundu kuanzia miaka 1880. Mradi huo ambao umezinduliwa na wafanyabiashara ya ngono wa ndani kwa usaidizi wa makumbusho ya maisha LGBTQ ya serikali ya kijiji unadai ukahaba, ingawa ni mwiko, ni sehemu iliyoheshimiwa wakati wa jiji. Alisema kuwa ingawa sheria za ukahaba huria za Ujerumani ziliashiria maendeleo ya kijamii ikilinganishwa na hali ya uhalifu kamili nchini Marekani. Hata hivyo, Berlin haijaweza kuthibitisha yenyewe kama kimbilio la usalama la ngono.
We never learn.
Hatujifunzi kamwe kwa sababu fulani. Mfumo bado haujajifunza kwamba njia bora ya kutuweka salama na kutuweka vizuri ni sisi kufanya kazi bila kanuni hizi zote na bila kushiriki wa serikali.
Alisema kuwa ustaarabu unafanya mambo kuwa magumu kwake na kwa wenzake. Pankhurst alisoma ballet na alifika Ujerumani kwa viza ya udanganyifu. Ugumu wa kupata riziki kama dansi ulimpelekea kufanya kazi ya ngono na sasa ameajiriwa katika dangulo. Alipoulizwa kama anasikitikia familia za wenyeji zinazolalamikia kuhusu ukahaba, Pankhurst alitoa wito wa kuelewana.
We upset people.
Tunasikitika watu kwa kufanya kazi ili kulisha familia zetu na watoto wetu na kuishi. Na sehemu ya ziara hii na mradi huu wa historia, na tunatumai awamu za baadaye za mradi huu wa historia zitakuwa kubadilisha simulizi. Sisi ni majirani zako, tupo hapa, tumekuwa hapa kwa vizazi, na sisi hapa wa hapa, na tunastahili kufanya kazi hapa salama.
Ukahaba ni halali nchini Ujerumani, lakini tangu mwaka 2017 wafanyabiashara wote wa ngono wamehitajika kujiandikisha, kuwasilisha uchunguzi wa afya mara kwa mara na kutumia kondomu. Mwisho wa mwaka 2021 takribani 23,700 walisajiliwa, sehemu ndogo ya wastani wa 400,000 wanaofanya kazi hiyo nchini Ujerumani. Wanaharakati wengi wangependelea kukomesha sheria badala ya uhalali kamili kwa sababu wanasema sharti la usajili liliendesha sehemu kubwa ya sekta hiyo chini chini tena.
Reason that decriminalization.
Kuondoa sheria ni jibu la wazi kwa sababu basi kuna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya kuwa haramu hata mahali ambapo kuna kazi ya ngono iliyohalalishwa. Na kama alivyosema Emma, hiyo haimaanishi hakuna mahali pa kazi. Usalama, hiyo haimaanishi kuhalalisha ulanguzi. Ina maana kuruhusu watu kuwa na uhuru wa kufanya uchaguzi kuhusu kile watakachofanya na miili yao.
Hiyo inakuza majanga kama vile biashara haramu ya binadamu ambao polisi wa shirikisho wa Ujerumani walisema iliongeza kwa asilimia 10 mnamo 2021 na theluthi moja ya wahasiriwa ya kazi ya ngono ya kulazimishwa chini ya miaka 21. Pankhurst mwenyewe alitozwa faini kwa kutojiandikisha ipasavyo aliporipoti huduma yake ya awali ya kusindikiza kwa polisi kwa kushinikiza kufanya vitendo fulani vya ngono. Brigitte wa jumba la makumbusho alisema limeunga mkono ziara hiyo kutokana na mshikamano wa muda mrefu kati ya wafanyabiashara ya ngono na jamii ya walalahoi ambao wanajua maana ya kutengwa na kuandikwa nje ya historia.
Es gibt ja eine sehr lange Solidarität zwischen Sexarbeiterinnen und queeren Menschen, insbesondere hier in dem Stadtteil.
Kuna mshikamano wa muda mrefu sana kati ya wafanyabiashara wa ngono na watu wa Kware, hasa hapa wilayani. Wilaya hapa inajulikana sana kama queer mecca duniani kote.
Der Stadtteil hier ist ja bekannt als queeres Mekka in der ganzen Welt.
Asia Gamba, Mwanzo TV.
Und der ist entstanden.